Adamu na Hawa akaanza kutembea, wakatembea. Walimkuta shetani amenasa kwenye mti. Shetani akawashaurisha wale vitunda, lakini Mungu alisema msile kitu chochote, mkisikia njaa njoweni. Wakachukua wakakula. Mungu akawavua nguo. Kaenda hapo akakuta mkate na chai ambayo waliona shetani aliweka mavi na kojo. Wakala, akamkuta kiumbe cha Mungu mdogo kama mdudu. Kaanza kuwapiga. Mungu akarusha epo ambalo bomu. Karusha. Wavoamka akamkuta Mungu. Mungu alisema hivi, nyie kwa nini mlikula kila kitu niliwaambia msile kitu chochote, mkisikia njaa njoeni. Haya, wakitoka hapo wakala, wakala, malaika akawafukuza.
Kweli?
Ndio hii. Wakitoka hapo wakazaa, wakazaa, mwisho wa hiyo siku akakufa.
Adam na Hawa.
Ndio.
Wewe nani kakwambia hiyo story?
Story nimeambiwa.
Na nani?
Huyo ni mtoto wa kwake Gigy Money, Gigi Mapesa, Gigi Mahela ambaye anafahamika kwa jina la Myra, akijaribu kuongelea kuhusiana na kitabu ama akijaribu kuongelea kuhusiana na story ya Adam na Eva, vile ambavyo walifukuzwa bustanini kule na Mungu kama ambavyo umemsikia hapo. Sasa kama tunavyofahamu kwamba Gigy Money kidogo tabia zake zimekuwa ni tabia fulani hivi za mtu ambaye hajali, kama tunavyofahamu hivyo, ni mtu fulani hivyo kujirusha, kupenda starehe na hivyo na hivyo. Lakini sasa hapa inaonekana kabisa dhahiri shairi ni kwamba mtoto wake Gigy Money Myra amekataa kuzifuata tabia za mama yake, tabia hizo za kupenda starehe, tabia za kuachana watu pale ambapo wanahisi yeye wamemkosea, basi ataingia Instagram live ama TikTok live muda wote ule na kuanza kurusha maneno yote ambayo yale anajisikia yeye kuweza kuyasema. Sasa kama tunavyofahamu kwamba hivi karibuni tuliweza kumuona Gigy Money akiwa pamoja na Irene Uwoya. Tunafahamu kwamba Irene Uwoya siku hizi watu wanamuita mchungaji ama anajiita mwenyewe mchungaji kwa sababu ya kwamba ameokoka na ameweza kumrudia Mungu, lakini pia tukaweza kumuona akiwa pamoja na Gigy Money wakiwa wamekaa zao sehemu wakiwa wanaongea. Lakini pia caption ya Gigy Money wakati alipokuwa akiongea na Irene Uwoya alikuwa ameandika hivi: kama ni upendo wa Mungu juu yangu, umenionyesha ukuu wake na kupenda sana, na nitamtangaza Mungu na ukuu wake. Asante sana Tini Irene Uwoya. Now I am a friend of God. Na kupenda Irene na yote tuliongea yote na ahidi kuyafanyia kazi. Na siku ya jana Gigy Money alikuwa kwenye interview akawa amesema kwamba kwa sasa hivi yeye ameokoka na amemrudia Mungu na anataka aweze kumtumikia Mungu na pengine aweze kumjua Mungu zaidi. Sasa pengine labda huenda kuokoka kwa Gigy Money kumechangia pia na mtoto wake Myra kuweza sasa kukaa vizuri na Mungu, kuweza kuyatafakari maneno ya Mungu kama hapa ambavyo umetoka kuyatazama, akiwa anaongea kuhusiana na vitabu vya Mungu, anaongea kuhusiana na vitabu vya Biblia, namna ambavyo Adamu na Eva walifukuzwa kule kwenye bustani ya Eden na Mungu hivyo. So pengine hayo ni matokeo ya kwake Irene Uwoya ambaye kama unakumbuka ama ushawahi kushuhudia baadhi ya interview ni kwamba Irene Uwoya alishawahi kusema kwamba ni mara kadhaa na ama mara nyingi sana amekuwa akiongea na Gigy Money kuhusiana na masuala ya Mungu, na pengine aliwahi kumwambia kuwa Mungu anayemhitaji Gigy Money aweze kufanya naye kazi, aweze kumtumikia, aweze kuwa ni chanzo ama sababu ya yeye kuweza kuwafanya watu wengine waweze kumjua Mungu. Sasa tuendelee kusubiri tuone kwamba Gigy Money ni kweli ameokoka kweli ama it's just kiki tu ambazo yuko nazo kwenye masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Genevieve, Gen Viva, na hii ni Wabobezi TV.